Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, bwana, miongoni mwa wasanii ambao Diamond Platnumz, Chibu Chibudenga, Dangote Babalao anaweza kusema anajivunia mpaka sasa kwa kuwapika ama kuwanoa ilivyo na wakaivika ama wakapikika, nadhani hatokaa ayaache kulitaja jina la msanii Harmonize Konde Boy, Jeshi the CEO of Konde Worldwide Music, lakini sasa unaweza kumuita tu Bakhresa, ambapo wawili hawa waliweza kuwa kama mapacha, lakini pia kazi zao zikawa kwa kasi zinaenda kutokana na ukaribu ambao waliweza kuonyesha akiwa kama mtu na bosi wake, huku Diamond Platnumz akiwa akimsifu msanii Harmonize, lakini pia akiproud katika majukwaa kumsifia ama kumnadi Harmonize kuwa ni msanii ambaye anamtabiria kuja kuwa msanii mkubwa na atakayekuja kufanya vitu vikubwa katika mziki wa Bongo Flava, na ataipeperusha vizuri ama ataipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Lakini ghafla bin vu watu ama mashabiki wa muziki wa Bongo Flava hawakuamini baada ya msanii Harmonize kutangaza kujitoa katika record label ya WCB chini ya usimamizi wa Diamond Platnumz. Lakini wengi hawakushtushwa tu na taarifa hiyo, bali ni walishtushwa na namna msanii Harmonize ambavyo aliweza kujiengua katika record label hiyo. Watu wengi walitarajia kwamba msanii Harmonize kwa yale aliyofanyiwa na msanii Diamond Platnumz, lakini pia Diamond Platnumz kile alichomfanyia Harmonize katika kumtoa nafasi moja ya chini na kumweka katika nafasi ya juu. Hawakutarajia kama hilo ambalo lilisikia lililokuwa likiendelea kama ni la kweli. Sababu ambayo Harmonize aliweza kuizungumza kwamba WCB walikuwa wakimnyonya, lakini pia kipindi alipoomba kuondoka alilipishwa pesa taslimu za Kitanzania milioni 500, ambapo watu wengi walidoubt ni kwa nini ama ni mkataba gani ambao Harmonize alikuwa amesign ambao ulikuwa unamnyonya. Lakini pia Harmonize aliweza kufunguka mengi tusiyoyajua ama tulikuwa tunayajua bali hatuyajui kiundani zaidi aliyokuwa akiyapitia katika record label hiyo ya WCB. Aliweza kuongea mengi. Miongoni mwa mambo ambayo aliweza kuyaongea ni adhabu ambazo alikuwa akizitumikia endapo ataenda kinyume na mkataba, ambapo sisi kama mashabiki tulikuwa tunaona ni jambo la kawaida tu, na kumbe akirudi katika ofisi ama akirudi katika record label yake ya WCB kuna magumu anayapitia. Harmonize aliweza kufunguka mengi kutokana na kubaniwa baadhi ya sehemu, lakini pia kuwekewa nyundo, tunaweza kusema baadhi ya vituo vya televisheni na vituo vya redio ambavyo alikuwa akifanyiwa figisu na msanii Diamond Platnumz. Lakini pia aliweza kwenda mbali na kusema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo viliweza kumtoa katika record label hiyo ni kutokuwa na maelewano mazuri na aliyekuwa meneja wa Diamond Platnumz Bwana Sallam SK, ama unaweza kumuita Mendez, ambapo aliweza kumtuhumu kwamba Bwana Salam alikuwa akimshawishi Diamond Platnumz aweze kumfukuza katika record label hiyo, huku akitumia kigezo cha tabia za Harmonize kwamba anajihusisha na mihadarati ama uvutaji wa bangi, sigara na mambo mengi ya kiovu, huku akimtuhumu kwenda maklabu pasina kibali cha kutoka katika record label ya WCB ambacho kwa msanii inamshusha brandi. Lakini pia alikuwa akichochea Harmonize aweze kulipa faini endapo atakuwa ameenda katika maklabu ama ameenda katika viwanja vya mpira kushangilia mpira, akiwa anatumia kigezo cha kwamba anaua brandi ya WCB. Harmonize aliweza kuongea mengi kipindi ametoka WCB. Lakini kwa sasa Harmonize ameweza kujirudi na kupiga goti chini huku akihitaji msamaha kutoka kwa Diamond Platnumz, huku akikanusha baadhi ya mambo ambayo aliweza kuyasema kwamba alikuwa akifanyiwa katika record label hiyo. Harmonize yeye mwenyewe kwa mdomo wake ameweza kuthibitisha kwamba mambo mengine aliyoyazungumza baada ya kutoka katika record label hiyo hayakuwa ya kweli, lakini kwa sasa ananyenyekea na anamuomba msanii Diamond Platnumz msamaha na anaomba kutoka moyoni Kabisa na sio kiki wala trending, na anazitambua fadhila za msanii Diamond Platnumz, maana pasina Diamond Platnumz Harmonize asingefika hapa tunapomuona leo hii. Kupitia channel ya Rwanda ambayo aliweza kufanya mahojiano, ameweza kuongea hili pia, lakini pia kupitia mahojiano ya televisheni ya BBC, msanii Harmonize kipindi anahojiwa ameweza kuthibitisha tena na anazidi kuomba msamaha kwa msanii Diamond Platnumz, akihitaji Diamond Platnumz aweze kumsamehe, lakini pia ikiwezekana waungane warudie maisha yao ya zamani, lakini pia aweze kuwa na uwezo wa kushirikiana kazi zake na wasanii wa WCB, lakini pia waweze kubadilishana mikakati ya kikazi na uongozi wa WCB, lakini pia na management ya msanii Diamond Platnumz. Harmonize amefunguka mengi huku akiendelea kuomba uongozi pia wa WCB msamaha, huku pia akimuomba msamaha meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK aka Mendes, akiendelea kumuomba msamaha. Na hivi juzi tuweza kushuhudia meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK, yeye aliweza kuposti picha ya Harmonize na akaambatanisha caption, huku caption hiyo ikizungumzia kumsamehe kabisa Harmonize, na amesema kwamba hana tofauti naye na yuko tayari kumsaidia kwa lolote ambalo Harmonize ataonesha kukwama. Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima, lakini pia usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kumsubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nami sina la ziada tu zaidi ya kushukuru na kuambia asante.